Ananena hivyo,
The Spirit is talking that way,
lengo maombi tuliyoomba yasiwe hasara kwako, kurudi kwa hila tena, kwa uchungu tena, kwa chuki tena, uishi tena maisha ya hila.
that the prayers we conducted not to be a loss unto you. Getting back to pretense again, bitterness again, hatred again, living pretendingly again.
Anasema uso wa Mungu ni juu ya watenda mabaya na wenye hila, lakini masikio yake yanasikia vilio vya wenye haki, watu wanaotafuta amani na kuifuatia,
He says the face of the Lord is upon the evil workers and those who are pretending, but his ears hear the prayers of the righteous. People who seek peace and pursue it.
watu wanaotafuta amani na kuifuatia.
People who seek peace and pursue it.
Hawaamini, wanasema kweli mimi siamini.
Not believing, they say the truth, I don't believe here.
Wamekataa kuishi maisha ya hila.
They've rejected to live pretending.
Sikio la Baba Mungu lasikia vilio vyao.
The ear of the Father God hears the cry.
Si ni furaha sikio lake Mungu lisikie kilio chako unapoomba nyumbani kwako, ni kazini kwako, haja zako unazoombewa, sikio la Mungu lisikie, uone kufarijika kama ndugu yule leo anafurahi, amekuwa deputy director, hata amepata uhamisho, ameenda mahali pengine.
It is the joy God's ear to hear your cry. Whenever you pray in your home, be it in your place of work, your request prayed for you, the ear of God to hear that, you say being comforted. If that brother today is happy, he has become the deputy director. He has been in fact transferred to another place.
Hata wewe baraka ziko njiani zinakuja, usirudi tena kwa chuki, kwa hila.
You too, the blessings are on the way coming to you. Don't go back to hatred, pretense.
Ndio maana Roho anatukumbuka.
That's why the Spirit is remembering us.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Umeona ndugu yule ana bidii kweli, dada yule ana bidii kweli, msichana yule ana bidii kweli, mama yule ana bidii kweli, kijana yule ana bidii kweli, lakini amejaa hila moyoni mwake. Anavyoishi sivyo anavyofundishwa, ayatendayo si yale yanayofundishwa ya kupendezayo wewe Mungu. Hivyo wasijue anaishi maisha ya hila. Ajapoomba kwa bidii, ajapodai mema kwako, wewe uso wako ndio huwa unamwangalia, si sikio lako. Asije akakaa humu kwa hasara. Baba, jalia watu wako uwaponye roho ya hila, wasije wakakaa humu kwa hasara. Kila mmoja mkubwa kwa mdogo, umuponye roho ya hila, mke kwa mume, mume kwa mke, mama vyaa kwa mkazamwana, mkazamwana kwa mama vyaa, baba kwa mwana, mwana kwa baba, mwana kwa mama, mwana kwa baba, mama kwa mtoto, ndugu kwa ndugu, dada kwa dada. Uponye watu wako kuishi maisha ya hila, maana uliwaitia ufalme, uliwaitia ufalme Baba. Roho zao zisipotee baada ya kuishi wokovuni, roho zao zisipotee, wapate kurithi ufalme, na kabla ufalme warithi ufalme wa dunia hii. Ni kufanikiwa, ni amani, ili wewe utukuzwe Mungu mkuu. Lakini upendezi na mtu aishie na maisha ya hila, ambaye midomo yake imejaa mabaya, anayozungumza hayatii amani mwingine, anayoyanena hayatii amani mwingine. Baba, utuponye, maana hatuwezi wenyewe, hatuwezeshaye ni wewe Mungu mkuu. Sante Baba kutenda kutimiza. Sante Mungu amani kutenda kutimiza. Naamini waenda kuponya watu wako roho ya hila na midomo iliyojaa mabaya, maana wewe ulisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hatuwezi kujitakasa wenyewe, awezaye kutulinda tusijikwae ni wewe Mungu mkuu, na kutuweka katika furaha kuu. Uwezo una wewe, utukufu una wewe, enzi ni yako Bwana milele na milele na milele. Hakuna awezaye kusema ndio kwa utakatifu, wala hakuna asemaye hapana kwa dhambi. Atuwezeshaye ni wewe Bwana Yesu. Mjalie kila mmoja anayekujia ukasikie kilio chake na ukamponya roho ya hila. Mbona uso wake uwe juu yake, awe na bidii nyingi za kutafuta, lakini mapato ni kidogo, maana anaishi mbele zako na hila na midomo yake imejaa mabaya. Kijana kwa mzee, msichana kwa mama, waishi humu kwa faida Bwana Yesu. Sante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, mpendwaye na Bwana Yesu, si utamani sikio la Mungu lile lasikia kilio chako?
Beloved, most loved by the Lord Jesus, why don't you desire the ear of God to hear your cry?
Tamani sikio lake Mungu lile lasikia kilio chako.
Desire God's ear to hear your cry.
Ujifunze yeye kutenda haki.
Learn to execute righteousness.
Ukatae kuishi na midomo isemayo mabaya.
Reject to live with the lips speaking evil and living pretending.
Ukatae kuishi maisha ya hila.
Maana mwenye hila hunaswa katika hila zake.
Because a pretender will ever be trapped.
Hata ujapokuwa na afya na amani,
Though you are well and established,
lakini unaishi na hila,
but you're living pretendingly,
na siku ya kunasa huijui, siku ya kuharibikiwa hutaijua.
and there's a day to be snared. You don't know the day destruction will come on your way.
Kataa shetani kukutumia kuishi maisha ya hila,
Reject the devil to enslave you living pretending.
na Mungu ndiye anaweza kukuumba.
And it's God who can recreate you.
Mwambie Bwana, kutoka leo nilidai mengi kwako Bwana, niponye roho ya hila na midomo yangu iliyojaa mabaya uniponye, unipe uwezo wa kuifuatia amani maisha yangu yaliyobaki chini ya jua, nisiishi humu kwa hasara.
Tell the Lord, from today, I demanded for a lot from you. Heal me the spirit of pretense. And my lips speaking evil, heal me. Give me the power to pursue peace. My life remaining in this world, I should not end in a loss here.
Tuombeni Mungu wetu.
Let's all pray to our God.
Tunakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Ni asante. Tunakushukuru, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, ponya hila watu wako, e Mungu. Uliwaitia baraka Baba, uliwaitia mema Bwana Yesu. Waponye kuishi wokovuni maisha ya hila Baba, waokoe Bwana Yesu. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wetu mkuu na muweza Baba, uliwaitia mema na baraka na amani. Ni asante Mungu wa mwanzilishi utukufu. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Ponya hila watu wako Baba, wakubwa kwa wadogo. Uponye Bwana hila watu wako wakubwa kwa wadogo, waponye hila na midomo iliyojaa mabaya. Unawatakia amani, unawatakia baraka, unawatakia mema. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu. Utukuzwe yeye Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe yeye Baba wa mbinguni, ni asante. Utukuzwe yeye mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Mungu wa missionary, ulituitia amani, ulituitia baraka, ulituitia uzima, ukaonekane katika watu wako Baba, watu uliowachagua wewe ili waone mema Bwana Yesu. Asante kutenda kutimiza Mungu wetu. Naamini Bwana ulivyoanza kazi kudhihirika katika watu wako, unaenda kutimiza Baba, unaenda kutimiza Bwana Yesu, unaenda kutimiza Bwana Yesu. Asante kutenda kutimiza. Asante Bwana kutenda kutimiza Mungu wetu, maana wewe unanasa wenye hila katika hila zao. Tukuzwe Baba mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Asante. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Tafute amani, uifuatie.
Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Mwaka huu mimi naona ishara nyingi ziko njiani hapa.
This year, I see so many signs hanging here.
Ni Usiangalie shida yako, mbona haijaondoka.
Don't look at your problem, it's not going away maybe.
Wewe ukilala ukiamka, mwambie Bwana asante kwa mema, asante kwa uponyaji, asante kwa madaraka, asante kwa mtaji, asante kwa biashara, asante kwa kazi.
Whenever sleep, waking up, tell the Lord, thank you. Thank you for the healing. Thank you for the promotion. Thank you for the capital. Thank you for the business. Thank you for the employment.
Kila uliloliomba liko njiani laja.
Whatever you prayed for, it's on the way come.